Moja ya video ambayo nimependa nikusogezee wewe mwanafamilia wa Safi Online ni video ambayo ni ya mwanadada mlimbwende kabisa huyu Kajala mwana wa Masanja. Video hii bana, alikuwa anazungumzia kuhusu mapenzi yake na Harmonize. Kajala Masanja amekiri kwenye video hii akisema kwamba alikuwa anampenda sana Harmonize, hata kuja kutokea mwanaume ambaye ataweza kumchora, yani atachora tatuu yake kwenye mwili wake kwa sababu ya mapenzi. Na amekiri ya kwamba anakuja kufuta tatuu hiyo na itakuwa mwanzo na mwisho kumchora mwanaume yoyote atakayeingia naye kwenye mahusiano, hatapata nafasi ya kuchorwa tatuu kwenye mwili wa Kajala Masanja. Kajala ameweza kuionyesha tatuu hiyo ambayo ipo kwenye kidole na yenye herufi R, yani ikimaanisha Rajabu. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, huku wengine wakimpa pole sana, wengine wakimshauri asifute tatuu hiyo. Kila mmoja amezungumza la kwake, kila mmoja amesema la kwake, baada tu ya Kajala Masanja kuweza kuiposti moja ya video hiyo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram.
Bidi nifute na tattoo. Nilifanya kwenye mapenzi, ni mtu ambaye nilikuwa nampenda. Kwanza sita kuja in my life tena kumchora mtu, yani as mpenzi, boyfriend or what.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo Kajala mwana wa Masanja amekuja kuizungumzia na kusema kwamba hawezi na haitakuja kutokea kamwe. Amekataa kata kata kwa mujibu wake, akisema haitatokea mwanaume mwingine kumchola tena kumchola tatuu kwenye kuchora tatuu ya mwanaume kwenye mwili wake. Ni kweli Kajala Masanja alikuwa anampenda sana Harmonize, ukiachana na mambo mengine ambayo yalitokea, wawili hawa walikuwa wanapendana. Lakini huyu akasema pole sana mpenzi. Haya, akaweka emoji za kucheka, mwanaume anaitwa tena huyu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba acha usifute, acha usifute bwana, akaweka emoji za makopa kopa, usifute tatu hiyo, akisha akaweka emoji za makopa kopa jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba na umekaa nayo, futa tu mpaka aeleweke tu, ushauri wangu huu. Lakini huyu hapa akasema shikamoo mapenzi, usifute, kama unampenda mwambie ukweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba usifute mwaya, kama bado unamtaka mwambie. Usifute mwaya, kama bado unamtaka wewe mweleze tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba kilangala shu, si una mbwembwe wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba pole besti. Lakini huyu hapa akasema kwamba anawaza bado kujiingiza katika mapenzi nyie, nawaza bado kujiingiza katika mapenzi nyie. Unaambiwa kwamba ukibahatika kuwa single ng'ang'ania hapo hapo. Mapenzi yanaumiza, mapenzi yanaliza, mapenzi yanatesa sana. Waliobahatika kuwa masingo, hakika ng'ang'anieni hiki kipindi, mfurahi maisha. Lakini unaambiwa mapenzi yanaumiza sana, ila mapenzi ni raha sana endapo utampata mtu sahihi ambaye mnapendana. Moja ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alitupa na alitupatia zawadi ni pamoja na mapenzi. Ni moja ya zawadi kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Ukimpata mtu sahihi ambaye mnaendana kwa kila kitu, utaenjoy sana, utafurahia sana, utahisi yani duniani upo wewe mwenyewe unayepata raha hizo, kumbe wapo na wengine ambao wanaweza kupata raha hizo. Lakini ukikosea tu, hakika unaweza ukaiona dunia ni chungu sana. Unaweza ukajutia kwa nini nilimkabidhi moyo wangu mwanaume kama huyu, au kwa nini nilimkabidhi moyo wangu mwanamke kama huyu. Ndio maana unaambiwa mapenzi yanaumiza sana, mapenzi yanatesa sana jamani. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba yeye anawaza mapenzi tu wakati amezeheka. Yani Kajala Masanja unaambiwa anawaza mapenzi tu wakati amezeheka jamani. Kila mmoja ameandika maoni yake kuhusiana na wawili hawa. Kiukweli, kimtazamo wangu, hawa watu wanaendana, hawa watu wanapendana, kwa hiyo wanaweza wakasameheana na maisha mengine yakaendelea. Ugumu unapokuja ni pale zima taa washa taa, hapo ndipo Watu hawakufurahishwa na penzi hili, lakini kiukweli walikuwa wanapendana sana. Kiukweli walikuwa wanapendana kinomanoma. Hebu andika maoni yako hapo chini. Kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.